Kwa mwezi huu wa Mei huenda ukawa ni mwezi wenye furaha sana kwa wapenzi wa bidhaa za mchele na mahindi, lakini ni kilio kwa wapenzi wa maharage na viazi mviringo ambavyo ni maarufu kwa utengenezaji wa chipsi kutokana na bei yake kuwa juu. Hali hii imetufanya kufika katika baadhi ya maeneo ili kujionea hali ilivyo sokoni. Na hapa ni katika soko maarufu la ndizi lililopo Mabibo jijini Dar es Salaam, na mambo ni kama hivi.
Bei ya gunia kwa sasa hivi ni 110,000, 105,000. Kipindi cha nyuma ilikuwa 85, 75 ndo bei zilizokuwepo. Na hii imetokana na Wakenya kuja kuvamia Tanzania, kuja kununua viazi kwa wingi kutoka huku Tanzania kupeleka Kenya.
Kwa hiyo baadhi ya wateja wengi wamepungua kutokana na huu mfumuko wa bei ulivyo, sababu mtu anaogopa kwanza kuingiza pesa yake kwenye biashara, alafu biashara inaenda kumkata. Kwa hiyo hata mzunguko wa biashara unakuwa mgumu. Kwa hiyo mwingiliano ule watu tuliokuwa tumezoea mwanzoni, watu wanakuja kuchukua biashara, wanaondoka, wanakuja kuchukua biashara, umepungua.
Kwa hiyo soko la Dar es Salaam limekuwa liko chini, watu wanauza viazi kwa dola saizi huko.
Katika soko la Sokoine jijini Mbeya nako malalamiko ni makubwa kuhusiana na kupaa kwa bei ya maharage na viazi, hali ambayo inawakatisha tamaa wateja wanaofika kununua bidhaa hizo.
Kwa hiyo yani saizi kila kitu kiko juu kutokana na hali ya biashara. Biashara kwa kweli sio nzuri kwa sisi wajasiriamali. Ukijumua bei kuanzia bei ya 18 viazi tunashindwa kuuza, mteja utamuuzia bei gani? Na wakati huo wateja wengi walishazoea bei 15,000, 13,000 unaweza ukamuuzia kwa debe. Sisi tulikuwa namuomba Rais Samia mama yetu aweze kufunga nini mipaka ili chakula kiwepo ndani ya Tanzania. Saizi mipaka mingi imefunguliwa, wateja wengi wanakuja kujumua kutoka sehemu mbalimbali, Zambia, wakitoka Zambia, wakitoka Malawi, wengi wanakuja kutafuta bidhaa huku kwetu Tanzania.
Mfano maharage tulikuwa tunajumua debe 30,000, 28 mpaka 25,000. Lakini saa hizi debe hilo hilo tunanunua 45,000 mpaka 50,000. Kwa hiyo bei imekuwa juu sana kiasi kwamba tunashindwa kufanya biashara jinsi inavyotakiwa.
Mkoani Njombe nako wameelezea kwamba mwenendo wa bei ya bidhaa hiyo ambayo inadaiwa kupanda maradufu tofauti na vipindi vilivyopita, jambo ambalo limeelezwa kuwa ni furaha kubwa kwa wakulima ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakitamani kuona wanapata faida ya gharama wanazotumia katika shughuli za uzalishaji wa zao hilo.
Bei zinabadilika kila siku. Utaambiwa leo kiroba cha viazi labda 50,000, kesho 55, kesho kutwa 60, saa hizi imefika mpaka 80,000. Kwa hata kwenye madebe humu tunauza hizo bei, basi tukipata 200 kwa ajili ya matumizi madogo madogo.
Bei inavyokuwa juu sokoni ndivyo ambavyo mfanyabiashara atakwenda kuongeza bei kwa mkulima ili naye apate faida. Kwamba kama soko limekuwa vibaya, maana yake mkulima hawezi kupata, lazima mfanyabiashara ataenda kumlalia yule mkulima.
Azam TV, burudani kwa wote.